Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talha Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Inasikitisha. Hii hali sio ya kuendelea kuimba kwenye mikutano na makongamano mbalimbali tu, bali mapambano dhidi ya ukatili huu yaendelee kwa ngazi zote. Kila siku zinaposonga mbele, tunashuhudia mambo mengi wanayofanyiwa watoto wanaotumikishwa, mambo ambayo huwaathiri katika maisha yao ya sasa na mbeleni pia. Watoto wakifikia kwenye hii hali, basi ni mwanya wa matendo mabaya kujichomoza. Matokeo yatokanayo na tabia hiyo ni kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji, kupigwa, kutukanwa, kulawitiwa na kuibiwa hata kile wanachokipata wakati wa utafutaji. Inasikitisha mno kuona watoto ambao walipaswa kuwa chini ya uangalizi wa wazazi wao wakiteseka mitaani kuisaka shilingi. Mwisho wa siku wanapewa jina la watoto wa mitaani. Watoto wa mitaani? Hapana, sio sawa kwa kweli. Mitaa haijawahi kuzaa watoto, wamefikaje sasa? Hili sio swala la kuumiza kichwa, kwa maana kila kitu kipo wazi. Sote tunafahamu kuwa talaka, mimba zisizotarajiwa na ugumu wa maisha ndiyo yanapelekea haya. Tujitafakari na tuzibe pale palipoanza kuweka ufa. Kesho huanzwa na leo. Tunawajengea kesho aina gani watoto hawa? Ajira kwa watoto ni sawa na zumari la moto, tukumbuke litawaunguza mno. Mitaa yetu hii imeshameza ndoto za watoto wengi, sio kwamba hawatamani kuzifikia, ila kwa njia gani? Naam, tujikubalishe kuwa endapo hili litaachiwa liendelee kuwatafuna, basi tutawapoteza viongozi wa nchi, madaktari, wanasheria, walimu na vipaji vingi mno ambavyo tungepaswa tujivunie nyakati zijazo. Watoto ni wetu sote. Tukumbuke kuwa chombo hakiendi ikiwa kila mtu atapiga makasi ya yake. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa. Mwandishi ni Talha Mudi.